Kutana na HoyceTem katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine cha Tanzania Yetu, na siku hii ya leo basi tumefanya kipindi hiki kama kipindi maalum kwa sababu hatuko nyumbani kwa watu wala hatujakwenda mikoani. Tumeita Mtanzania mwenzetu kuzungumza naye eneo hili katika hoteli hii ya Sea Cliff, ambapo wametupa mandhari haya na nafasi hii ya kuzungumza na Watanzania wenzetu. Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Tanzania Yetu siku ya leo kinakwenda kuangazia suala zima la watoto au jamii wa Tanzania kwa ujumla wenye ulemavu, wanaoishi na ulemavu nchini Tanzania, madhara wanayokutana nayo, lakini vile vile ni kitu gani ambacho Watanzania tunatakiwa sisi tufanye wawe ni sehemu na ndugu, rafiki, jirani katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kabla sijaungana na mzungumzaji wa kipindi changu siku ya leo, napenda niwakumbushe Watanzania kipindi cha Tanzania Yetu ni kipindi cha Watanzania wote, kwa jamii yote, wakati wowote, mahala popote. Hatuchaji chochote. Epuka matapeli wanaowapigia simu kuwaambia kwamba mtoe kiasi fulani uweze kuonana na Hoyce. Wanawapa namba sizo, wengine mnapata namba za kweli, lakini mnakuwa mmeshatapeliwa kwamba mmetoa 200,000, wengine mpaka 500,000 ili muweze kuzungumza na mimi. Mimi sichaji chochote. Epuka matapeli. Chukua namba inayopita katika runinga yako sasa hivi, ambayo ni namba unaweza kuwasiliana na sisi kutueleza matatizo yako au chochote kile unachotaka kusema, lakini vile vile na maoni ya kipindi cha Tanzania Yetu. Usikubali kudanganywa. Matapeli wapo, lakini na nyie matapeli tunawaambia acheni, kwa sababu sio vyema kumtapeli Mtanzania ambaye ana shida tayari, ana mtoto mlemavu, ana shida yake anataka kuileta kwenye vipindi, alafu bado mnawanyang'anya zile pesa ndogo walizonazo. Sio sawa. Na tunaamini mamlaka kupitia serikali ya Tanzania itafanya yake kuhakikisha watu hao wanaingizwa katika mikono na vyombo vya sheria. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, naitwa Hoycetem, niko naye Awadhi Jumbe tukitokea Dar es Salaam. Siku ya leo tunaungana na dada yetu. Ujitambulishe, unaitwa nani na leo hii uko hapa, Watanzania wanapenda kujua, hatuko nyumbani kwako, hatuko ofisini kwako.
Yeah. Okay, mi naitwa Vivian Victor Ugulumu. Kitaaluma mimi ni mwalimu, pia ni mtaalamu wa mambo ya jinsi, vile vile ni mambo ya jinsi.
Mtaalamu wa jinsi hizi nguo
Hapana. Jinsi, no, jinsi inamaanisha jinsia, lakini kitaalam tunaita jinsi.
jean, jinsia. Aha.
Sasa kutenganisha kati ya mwanamke na mwanaume kwa kuangalia viungo vya uzazi. Tukisema jinsia, jinsia ni mahusiano yaliyopo kati ya mwanaume na mwanamke na jinsi jamii inavyochukulia katika nyanja zote za maisha. Hizo ndo tofauti zao.
Na Watanzania wangependa kujua, unajua kila kitu ni wito.
Yeah.
Kwa sababu kama kipindi changu nimependa kufanya kwa sababu nataka kuwafikia Watanzania wengi wenye taka kusema chochote, kusaidiwa na Watanzania wenzao. Wewe kwa nini ulianzisha hii taasisi?
Mimi nilianzisha taasisi hii baada ya kupata elimu yangu ya ualimu pale chuo kikuu, pia na nikaja kuongezea elimu nyingine ya masuala ya jinsi. Nikaona kuna umuhimu sana wa jamii kutambua umuhimu wa elimu hii ya jinsi, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa haitambuliki kabisa, na lengo kubwa la elimu hii ni kutoa unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watu wote, wanawake na wanaume. Kwa nikasema nikikaa nayo mimi kama mimi, yani nitakuwa najua mimi tu, mtu mwingine atakuwa hajui.
Najua.
Kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye jamii, mtu ananyanyaswa lakini hajui kwa nini ananyanyaswa. Mtu anafanyiwa ukatili lakini hajioni kama anafanyiwa ukatili. Mwingine anajifanyia yeye mwenyewe ukatili lakini haoni kama anachojifanyia ni ukatili. Kwa hiyo nikasema ni vizuri elimu hii na mimi hii kidogo nilichokipata nikakitoa kwa Watanzania wenzangu, kuanzia ngazi ya familia na mpaka ngazi ya taifa.
Hebu nisaidie hiyo ya kujifanyia ukatili.
Mtu anaweza akajifanyia ukatili yeye mwenyewe kwa kuona kwamba yeye hana haki ya kufanya kitu fulani mpaka fulani amfanyie.
Aha.
Yaani kwamba mtu haoni hata kama kusoma ni haki yake. Anajua tu nikienda chuo nitafanya ABCD kama ninavyosikia kwa watu, nitafaulu mitihani. Yaani haoni kama kusoma ni haki yake. Mwingine haoni kama kuwa na maamuzi sahihi ni haki yake. Yaani anaamini mtu wa pembeni kuja kumwamlia kwamba nina kitu changu, kwamba mimi kama mimi mawazo yangu yako wapi?
Malengo yangu ni nini? Anaona mimi siwezi, na anamtafuta mtu wa tatu mpaka wa nne mpaka wa tano, wale ndo wanamwamulia cha kufanya. Kwa hiyo anajikuta anajinyanyasa kijinsia bila yeye mwenyewe kujijua. Ehe, badala ya kutumia akili na maarifa aliyokuwa nayo kwanza, hata kama ataomba ushauri kwa watu, lakini yeye kama yeye pia nafasi yake ni ipi kwenye jambo lake, yeye amefanya nini kwenye jambo lake. Kwa hiyo kwa mambo kama hayo, jamii ya watu wengi tumejikuta tukinyanyasika kijinsia, kwa sababu unaweza ukamfuata mtu naye pia akakupa masharti yake, ili nikufanyie hivi lazima ufanye hivi, kwa sababu hatujiamini. Tunaamini maisha ya mtu, unaamini mawazo ya mtu, unaamini mitazamo ya mtu, unajikuta unafanya kile mtu anachokitaka, lakini haufanyi kitu chako.
Kwa hiyo focus yako ni watu wenye mahitaji maalum.
Ni watu wote, lakini wenye mahitaji maalum wanapewa kipaumbele.
Umefanya shughuli hii kwa muda gani?
Sasa tuna mwaka wa tatu tumekuwa tukifanya hivyo mashuleni, tukiongea na wanafunzi kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu, kwa sababu asilimia kubwa masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unawakuta sana wanafunzi, watoto wadogo, pia wazee tunao mitaani kwetu, wengine kwenye vijiji huko, mtu akishakuwa mzee tu wanasema yule ni mchawi.
Mwaka wa 3.
Mtu akishakuwa mzee wanamtupia vitu ambavyo yani baadaye ya kupata msaada, baadaye watu wamkumbatie, wanamuona kama vile huyu ni mtu ambaye asiyefaa. Tukija katika watu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu, kuna familia zingine akizaliwa mtoto mwenye albinism utakuta pengine baba anamwacha ule mama anaenda kuoa mke mwingine, au hizi imani za kishirikina kwamba sasa mradi pale kuna familia mtu mwenye albino tutafanya chini juu tukawavamie ile familia yao, tumvamie ule mtoto tuweze kupata mali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu hii tumekuwa tukitoa sana kwa watoto ambao wana changamoto mbalimbali zenye ulemavu, kuwapa nguvu, kuwapa moyo na wao kuwa mabalozi wa maisha yao na pia kuwa mabalozi wa wenzao. Yeah.
Tuzungumzie miaka 10 kuanzia sasa. Unataka kuiona Tanzania gani kwa watu wenye mahitaji maalum kwa kazi unayofanya?
Kupitia kazi ninayofanya natamani kwanza, sasa vitu nimeshaanza kuona kwa muda mfupi ambao nimekuwa nikitembelea mashuleni nikiongea na watu wenye uhitaji maalum, nimeona mitazamo ikibadilika. Yaani mitazamo imeanza kubadilika, hata wazazi tunaongea nao kwamba kupata mtoto mwenye changamoto za ulemavu sio kwamba amelogwa, sio kwamba ni imani za kishirikina. Nenda hospitali, ongea na madaktari, watakwambia sababu, pengine kuanzia ujauzito mpaka swala kuja kujifungua, na ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Kwa hiyo tunaongea na wazazi pia ambao wana watoto ambao wana changamoto mbalimbali za ulemavu. Wazazi wamekuwa wakielewa sana, na kinachonipa moyo zaidi hata ushiriki wa wazazi wa kiume. Kipindi cha nyuma walikuwaga hawaji hata tukitoa matangazo kwamba pengine kesho tutakuwa hospitali fulani, tutaongea na kina mama, au pengine kesho tutakuwa shule, tunaomba wazazi wa kiume waje, walikuwa wanakuja wanawake tu. Lakini sasa mpaka wazazi wa kiume wanakuja, wanashiriki midahalo, wanashiriki nao mawazo yao. Kwa hiyo natamani mpaka miaka 10 ijayo Tanzania imchukulie mtu mwenye ulemavu au mtu mwenye ulemavu kwamba ni mtu ambaye kwenye jamii anastahili.
Lakini tumeona Vivian, sijui ukisema Tanzania ni nini, lakini niseme Tanzania kuanzia, tuanze na serikali, wamejenga vituo.
Kabisa. Yeah.
Tunaona shule kama ile Salvation Army inachukua, ni shule ya serikali ile, inachukua watoto wenye hali kama hizo. Kuna elimu zinatolewa, tunaambiwa tuna shule ya Uhuru Mchanganyiko, kuna shule nyingine iko mkoa gani, Mungu wangu nimesahau, lakini serikali imefanya sehemu yake. Sasa ukisema Tanzania unataka kuwasema na Watanzania wenyewe, jamii mmoja mmoja, ama una
Namaanisha kuanzia ngazi ya familia. Yaani kuanzia ngazi ya baba na mama ambao ndio ina produce mtoto wa mwenye changamoto mbalimbali zenye ulemavu. Kuanzia pale tuwe na mitazamo chanya kwa watoto wetu. Haki ya shule ni haki ya kila mtoto. Kuna watoto wana ulemavu lakini wana akili. Unaona, kuna watoto ambao wana ulemavu wa afya ya akili lakini wana akili. Kuna shule moja iko Mtoni maalum, ina watoto ambao wana changamoto zenye za akili kwa watoto, lakini watoto wana akili, wanafuma mapazia, wanatengeneza viti, yani wanaunda, na ukiwaambia kitu wanaelewa. Nimeshaenda kutoa pale elimu. Kuna shule za watoto ambao wana changamoto za uziwi lakini wana akili, lakini utakuta sasa kuna mzazi akipata mtoto wa hivyo ampeleki shule kwamba huyu atanitia tu hasara, huyu atafika wapi, kwanza hata akisoma hawezi kuajiriwa. Lakini kuna mabinti ambao wana changamoto mbalimbali za ulemavu wamejiajiri. Unaona, kwa hiyo natamani kuanzia ngazi ya familia iwe na mtazamo chanya kwa mtoto ambaye ana changamoto mbalimbali za ulemavu.
Lakini Tanzania ina watu zaidi ya milioni 50 sasa hivi.
Yeah.
Watu wenye ulemavu sio chini, mahitaji maalum kwa ujumla sio chini ya milioni 1. Hii taasisi yako ina nguvu gani na wafadhili wako ni kina nani?
Kwa sasa tumekuwa hatujapata Wafadhili ile moja kwa moja, lakini tumekuwa tukipambana sisi kama taasisi. Tumejaribu kufikia eneo kubwa, japokuwa bado hatujafika mikoani kabisa, lakini pembezoni wilayani tumeshafika, na tunaamini kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda tutakava eneo kubwa, kwa sababu ni wachache, sio wengi. Hata kwenye familia unaweza ukazaa watoto wanne watano, pengine usizae mtoto mwenye mlemavu, au kama akiwepo basi labda ni mmoja. Kwa hiyo kuwa hendo tunaweza. Na mimi pia nipongeze serikali hii ya Rais Magufuli, inafanya vizuri, inafanya vizuri tena sana. Tunaona shule za primary zinajengwa, zinasisitizwa kwamba kuwa na hivi vyumba vya kwa ajili ya kubadilishia taulo za kike. Shule zinasisitiza kwamba kuwe na zile njia za watoto wenye ulemavu ehe.
Ramp ile za wenye viti
Na mara nyingi mimi shule nimeshazitembelea, kila shule ambayo nimeenda nimekuta kuna hizi njia ambazo mtoto mwenye ulemavu anapita. Kwa hiyo kwa kweli wanajitahidi. Kwa hiyo naamini mpaka kufikia miaka 10 hali itakuwa nzuri zaidi.
wanajitahidi, hali itakuwa nzuri. Tuzungumzie changamoto. Miaka 3 lazima kuna usiku na mchana.
Ndio.
Tuzungumzie usiku yako.
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa nikisema pesa na hizo ni za kawaida ambazo wengi tunazisema.
Wafadhili kwanza.
Ndio hicho nachozungumzia, wafadhili kidogo kumekuwa kuna changamoto hapo. Wapo ambao wanatuamini na wapo ambao wanatamani kushiriki lakini hawatuamini. Pengine huko nyuma kuna watu walifanya hizi kazi wakaharibu kitu. Sasa kwa kuwa fulani aliharibu na nyinyi mnakuwa mnawekwa kwenye kundi hilo hilo, unaona. Wafadhili imekuwa ni shida sana kuwapata, lakini tunapambana. Pia upatikanaji wa pesa, tunatamani tuende mashuleni, ukifika pale sio mpaka mwalimu akwambie, unakuta hali tu ya mzazi, unakuta hali tu ya mtoto kwamba hata kama hajaniomba, unakuta huyu hapa natamani nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Mzazi mwenyewe kwamba mimi napenda kumsomesha mtoto wangu, sasa hana wheelchair, sina usafiri, shule nampelekaje? Na mtoto ni mkubwa, nitakuwa nambeba mgongoni mpaka lini? Nimfuate na baadaye nimrudishe. Kwa mimi ningekuwa na vitendea kazi mwanangu angesoma. Unaona, unatamani umsaidie, lakini kuna mazingira kama hayo ambao tunakosa wafadhili. Wheelchair zinauzwa bei kubwa, mwingine hana viungo vya bandia na vinauzwa bei kubwa, lakini tunapambana.
Hizi mila na desturi imekuwa ni moja ya vigingi vikubwa vya kubadili mawazo ya baadhi ya Watanzania, lakini vile vile kuwasaidia na kuwatoa watoto hawa au watu hao wenye mahitaji maalum katika matatizo kama hayo, au katika tu hizo shida za mimi naita unyanyasaji tu na ukatili, wanawakatili haki zao.
Sawa sawa. Katika masuala ya mila na desturi, kwa kweli watoto hawa wenye changamoto mbalimbali za ulemavu wamekuwa wakikutana sana unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Asilimia kubwa utakuta pengine mtoto akizaliwa mwenye albinism wanamuua, yani kule mama anakojifungua wanamuua kule kule kwa kuhofia kwamba akija kuwa mkubwa atazaa, ataendeleza kizazi cha aina fulani. Toka hata kabla hatujaanza kufanya hii kazi, vitu kama hivyo tulishakutana navyo, na ndio maana hata hiyo pia ilitusukuma sisi tukasema kwamba lazima tutoe elimu haswa kwa wazazi wenyewe kwamba umezaa mtoto pengine mwenye albinism, huna haja ya kumchukia yule mtoto kwamba sasa amekuja kuniharibia ratiba zangu za maisha. Watu wakienda kanisani yule waendi naye, una watoto wanne, mkienda kanisani yule mnamfungia tu ndani, unamwachia maagizo dada aoge awe amekula, hamwendi naye kanisani, hamwendi naye msikitini, hamwendi naye kwenye sherehe, lakini ana akili, anajua wenzangu leo ametoka, anajua leo amevaa nguo nzuri, ameenda kanisani. Yani mtoto anaelewa, wageni wakija mnamfungia ndani. Na kuna watu wengine wana changamoto za ulemavu, lakini akiona mgeni anatamani kumkimbilia, anatamani kumsalimia, na anajua kabisa huyu ni mgeni, lakini utakuta mzazi wake, hebu mfungieni ndani huyo asitoke, na vitu kama hivyo. Kwa mtoto anakuwa ananyanyaswa. Kuna watoto ambao toka wamezaliwa hawajawahi kuona jua, mpaka anafika miaka 30 amefungiwa ndani, yani hajawahi kutoka nje akaona mwanga ukoje, amefungiwa ndani.
Tupe
Lakini hii pia ya wazazi kufungia ndani pia ningeweza kuizungumzia jamii tunayoishi nayo isionyoshe nyoshe vidole familia ambazo zina watoto wenye ulemavu. Pengine inamfanya mzazi ajisikie vibaya kwamba nikimtoa nje mwanangu, watoto wote sasa wa mtaani pia wanakuja kusema kumwangalia yeye, wapita njia wanakuja kusema kumwangalia. Yani inakosa nyumba ile pale kuna mtoto aina fulani, unaelewa. Pengine hiyo inamfanya mzazi ajisikie vibaya sana, abakie kumfungia mtoto ndani. Kwa hiyo jamii ishirikiane kwa pamoja. Unajua tatizo la mtoto mwenye changamoto mbalimbali za ulemavu sio sanaa za maonyesho kwamba kila mtu sasa aje pale kumwangalia, hapana, bali jamii ishirikiane na ile familia katika kusaidiana naye, labda kama ni huduma za hospitali, huduma za kiafya na vitu kama hivyo. Hiyo pengine itafanya wazazi wawatoe watoto wao nje.
Unaweza kutupa nani moja, kitu kimoja ambacho kilitokea, event moja ambayo unaikumbuka sana katika kazi zako zote?
Wakati tunajiandaa kufanya event ndogo kwa watoto hao, tukawa tunawaza kwamba hatuonani kati ya sisi na wao, tutafundishaje? Sisi hatujui kutumia Zile nani zao.
Braille.
Sasa tutaandikaje? Hata kama tukitoa photocopy notes zetu tuwape, watasomaje na ni za maandishi ya kawaida?
Mm.
Lakini tulivyofika pale shule, yani wale watoto ni wadogo, afu pia wako wachache, kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita, hakuna ambaye tayari ameshafika darasa la saba. Yani tuli communicate nao kama vile wanatuona. Yani ilikuwa ni siku nzuri ambao katika siku zote ambazo tumefanya event ile nilipenda zaidi. Yani watoto wajanja, watoto watundu, wakorofi, yani wanacheza na sisi kama vile wanatuona. Unaona, wakati sisi wao tunawaona, lakini wao sisi hawatuoni, wanataniana, yani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ilinipa moyo sana, nikasema elimu kama hizi, kama mimi na watu wengine watakuwa wanazifanya mara kwa mara, hawa watoto yani hata mitazamo yao itabadilika, kwa sababu kuna mtoto ambaye anakuja shule, pengine mzazi anamlazimisha nenda, ye kama yeye anaona hata akienda mwisho wa siku anaenda kufanya nini sasa, unaona. Na pia nilipokuwa nauliza maswala ya unyanyasaji wa kijinsia, walitoa maelezo mazuri sana kwamba sisi watu ambao tunanyanyapaliwa.